Mabibi na mabwana, tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo nitazungumzia tiba au uchawi kupitia mshumaa mweusi. Ndugu zangu wale wote ambao mnaofuatilia elimu yangu, ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, niite King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Ni kazi yangu kubwa kuwaleteni elimu ambapo mtajifunza na kuelewa mambo mengi mengi yanayohusiana na tiba ya asili. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima utanipata, au Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka langu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Lakini kwa kunipata Instagram, utaniforo kama Kapilima Wizadi, Khalid Kapilima na Dr. Kapilima. Lakini Twitter ni foro kama Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima. Naam, tunaendelea na somo ni jinsi gani unaweza ukatumia mishumaa meusi katika kazi zako. Kwanza kabisa, mishumaa meusi inawakilisha asili au giza. Pia inawakilisha mzimu, kwa sababu mzimu ndio wenye asili ya giza, kwa sababu hauonekani na kazi zake zinafanya usiku. Ndugu zangu, tiba ni kitu ambacho kimezunguka na kimeingia na mambo mengi. Wajuzi na wataalamu wa elimu hii ya mishumaa wengi wanaifahamu jinsi ya kuitumia, na mimi nilipojaribu kidogo kufahamu au kupajua, basi nitakudokeza wewe jinsi gani ya kuweza kutumia. Mara nyingi mshumaa huu mimi nautumia siku ya Jumamosi, na kazi yake kubwa kabisa ni kufarakanisha, kumchafua mtu, kumtia nuksi mtu, kumharibia mtu mambo yake. Mwanamke umemwonga pesa halafu hataki kuolewa na wewe, unaweza kumharibu kupitia mishumaa hii. Au mwanaume amekudanganya halafu kaenda kuoa mwanamke mwingine, basi unaweza kumharibu kupitia mishumaa hii. Na mishumaa hii pia ina nguvu siku ya Jumamosi kufungua au kuvuta riziki katika biashara. Ndugu zangu, leo nitakufundisha jinsi gani unaweza ukamharibia mtu jimbo lake, jambo lake, au kumvurugia, kumtia nuksi kupitia mshumaa huu mweusi. Ungana nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa elimu. Lakini utanipata Telegram, Imo pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Uwe nami katika mwendelezo wa somo hili. Endapo mtu amekuvuruga au amekufanyia mambo mabaya na wewe unataka kumharibia au kumvurugia, basi nenda dukani au tafuta miti hii. Mti wako wa kwanza kabisa kitakuwa kiazi cha mlangamia au mbarahimo. Kiazi hiki utakuwa umekiandaa unga wake vizuri kabisa, na dawa yako ya pili itakuwa ni usembe wa chilemela ndembo au kanema ndembo. Dawa yako ya tatu itakuwa ni mavimavi. Dawa yako ya nne itakuwa dawa yako ya nne utapata dawa inayoitwa usembe wa yaiviza. Utakwenda kutafuta mavi ya fungo. Utakwenda kutafuta mavi ya fungo. Utakwenda kuchukua utumbo wa samaki kambale. Utakwenda kuchukua udongo wa kaburini. Baada ya hapo, utachukua vitu vyote hivyo, utachanganya kwa pamoja na mafuta ya kula pamoja na chumvi ya mawe. Utavichanganya halafu utapaka katika mishumaa yako. Iwe siku ya Jumamosi ndio unaifanya kazi hii. Utaipakaza katika mishumaa yako 7. Utakwenda kujitenga sehemu pembezoni, utachoma ile mishumaa na udi wako pembeni, huku ukinuia kusudia kumpata huyo mtu. Basi hapo utakuwa umefanikiwa.